Kitu kimoja ambacho amenifundisha sana mzee wangu yule, siku moja wakati ananipa historia yake ya yeye kufanikiwa kibiashara, aliniambia kuna shangazi yake wakati alipoanza na ile lori moja ambalo nadhani tuliambiwa hapa, lilikuwa mara kwa mara linaharibika, mara kwa mara linaharibika. Shangazi yake ni Muislamu, akamwambia njoo mwanangu, akampelekea mganga. Yule mganga akamwambia huyu ndo atakayekusaidia kufanikiwa kibiashara. Wakati gari linaharibika haribika mara kwa mara, mzee Zakaria akamwambia mimi sitaki kuamini hilo jambo. Kwa hiyo ile kazi ya uganga hakuifanya. Anasema ndani ya wiki moja akaletewa biashara kubwa ambayo ndo take off yake, yani kufanikiwa kwake ni wiki moja baada ya kumkataa yule mganga. Sasa mzee Zakaria akanambia, lau kama ningeenda kumsikiliza yule mganga na baada ya wiki mimi ndio ikawa take off yangu, si ndio ningeanza kuamini ushirikina kwamba ndio umenifanikishia kufika hapa. Kwa anasema kukosa kwenda kutimiza yale maelekezo ya yule mganga na baada ya wiki akafanikiwa, maana yake ni kwamba hakuamini uganga, Mungu alimnyanyua mwenyewe. Sasa hii ni funzo kwetu wanadamu kwamba hakuna aliye juu ya Mungu. Mimi nadhani wote tuchukue elimu hii, maneno haya tuliopewa kuhusu mzee wetu Zakaria na saa tulizopewa kama mafundisho kwetu, hasa ndugu zangu vijana wenzangu, mwende mkachukue haya kama mawaidha. Always kifo kinabaki kama mawaidha, kifo kinabaki kama mawaidha kwetu sisi tunaobaki kuishi. Kwa hiyo naomba tuyachukue mema yale yote tukafanyie kazi. One thing ambayo binafsi nimejifunza sana Zakaria, ni mtu ambaye anachunga miadi, ni mtu ambaye anatimiza sana miadi. Yaani mkikubaliana muda saa 4 ni kweli kabisa lazima dakika 10 au 15 before amefika. Mkikubaliana jambo lazima litekeleze. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, mtu mkweli kusema ukweli, na kusema ukweli mimi binafsi nimepigwa pigo sana, na ukizingatia ana mtoto wake wa kiume ni rafiki yangu sana. Hii siku tatu zote hizi mzee amefariki, kila wakati najaribu kumtumia message, ananitumia message njoo, na nadhani kama tusingekuwa na mechi ya marejeano nilipaswa nisafiri kwenda Iringa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, sisi na uongozi wa Yanga tunatoa salamu za pole kwa Watanzania wote, kwa wanasimba. Michezo inabaki kwa furaha, tutaendelea kucharurana. Timu moja ikifungwa kama jana Yanga imefungwa, kucharurwa kote, aidha kuna kuwa kwangu au kwa Yanga, ndio furaha, ndio upenzi wenyewe. Wale wanaotukana vile vile timu nyingine ikifungwa hana haki yao, kwa sababu ujinga hauna mwenyewe. Sisi tubaki na michezo ni furaha, na mzee Zakaria ni mwanamichezo halisi. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Na nyie, I love you, na wapenda wanahabari.